Uhuru Kenyatta amempongeza mwanariadha Eliud Kipchoge baada ya kushinda tuzo la ANOC la mwanariadha bora duniani katika riadha zilizofanyika Tokyo mwaka 2020. Kipchoge alituzwa na Chama cha Kamati ya Olimpiki nchini Ugiriki kwa kutetea dhahabu ya michezo ya Olimpiki. Ni taarifa iliyoandaliwa na Celine Nyangera.
Eliud Kipchoge ameseti rekodi kwa kuwa mwanariadha watatu bora wa kiume kushinda dhahabu mfululizo katika mbio za Olimpiki baada ya mwanariadha Abebe Bikila wa Ethiopia aliyeshinda mwaka 1990 hadi mwaka 1994. Kipchoge aliyeteuliwa kupata tuzo ya ANOC ya tatu kando na Joshua Cheptegei na wakimbizi wengine. Akipokea tuzo hilo, Kipchoge alisema kuwa mbio za riadha ni muhimu sana maishani mwake. Aliongeza kuwa mtu yoyote anaposhinda dhahabu katika mbio za riadha mfululizo na kuweka historia. Kando na yeye ni watu watatu duniani ndio wameweza kupata tuzo hilo. Mbio za Tokyo za mwaka 2020 kuwa za maana kwa kuwa mbio hizo ziliweza kuleta matumaini duniani baada ya visa vya korona kushuhudiwa ulimwenguni. Ushindi wa Kipchoge unajiri siku 10 baada ya kuteuliwa kama balozi wa Olimpiki wa mwaka 2024 za Paris. Kupitia mtandao wake wa Twitter, Kipchoge anajivunia kupokea tuzo la mwanariadha bora wa kiume duniani. Kipchoge alipokea tuzo lake kutoka kwa rais wa ANOC Mustafa Berraf. Ushindi wake umeonyesha jitihada zake za kutetea cheo chake katika mbio za riadha kwa mara ya pili mfululizo. Mariana Muthini, Look Up TV, Nairobi.